Hata nichukue.
Kwa hivyo tutawaomba
Pole pole.
Kwani siku hizi umekuwa journalist?
Hii ni toka kwa hii maneno. Toka hii.
naomba ungoje mheshimiwa akikuja.
Hii ni tangu ya setting. Toka. Toka ujinga, toa ujinga hapa. Niko kazi. Ha? CARTEL TV NETWORK. Toka ujinga hapa, hata leo na wakata hizo picha zenyu. Picha zenyu leo nakata. Picha
Kabisa.
Mnatembea.
Wewe hataki wewe.
Unajua hii ni media. Mnacheza na media.
Media kufanya nini?
Naona karibu sana chama karibu sana. Bwana asifiwe.
Media. Sawa sawa. CARTEL TV tuko live.
Kidogo tu mheshimiwa aingie kwa mkutano. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Thank you. Naona mko gangari kabisa.
Ashaingia kwa ofisi huko. Iko pale anasaini kitabu. Anasaini kitabu pale. Anasaini kitabu.
Gospel kidogo. DJ.
Kwa nini?
Hapo sasa.
Boss kidogo tu. Na
Naomba tupeane nafasi. Naomba kidogo DJ. Naomba tupeane nafasi kwa sababu naona matumaini ya mheshimiwa wetu George Aladwa. Aladwa eh? Aladwa! Aladwa eh? Aladwa! Karibu sana mheshimiwa wetu, mheshimiwa Bakara, mheshimiwa ambaye tunamheshimu sana. Mheshimiwa wetu, karibu sana Mheshimiwa George Aladwa.
Ndio huyu amefika.
Aladwa eh? Aladwa! Asante sana.
Ndio ule pale na shati ya white.
Naomba tusimame. Wimbo wa taifa, twende kwa wimbo wa taifa tafadhali. Hao watu wa mbele tafadhali, naomba tukae kando kidogo. Wimbo wa taifa, wimbo wa taifa. Na pasta akuje pale, karibu sana.
Haya, asante. Twende kwa pasta. Tusimame tu hivyo hivyo. Pasta Kadhiri, utuongoze na maombi tafadhali.
Bwana asifiwe. Tusalimiane hivi na mic tengenezwe vizuri, mheshimiwa umeingia. Ningeomba tu usalimie aliye karibu na wewe na umjue watu kumuogopa aliye karibu na wewe. Bwana asifiwe. Naitwa Reverend Robert, mimi ni pastor wa mheshimiwa. Tumetoka mbali na tunataka kuomba, na zaidi tuambie Mungu atupatie Musa wa kutuongoza. Ni kweli, maana watoto wanaweza soma na wakose kazi. Kwa hivyo tuombee nchi hii, Mungu apeane Musa. Ni kweli. Kwa hivyo tutaombea Bwana Aladwa, Mungu ampatie masiku mingi na pia hata Raila Odinga. Tupige makofi kwa ajili ya Raila, maana huyo ndio naona ataokoa nchi ya Kenya. Ni kweli. Sasa mkitaka kunisema kwa kitu niko sawa, hata mimi nawaonea chini. Haleluya. Wacha tuombe. Hiyo maiki na katakata, sijui kama kuna ingine tukaweze kuomba. Hebu na tuinamishe nyuso zetu tuweze kuomba. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, tunakushukuru. Wewe ni Mungu na kando yako hakuna Mungu kama wewe Jehova. Tunaombea viongozi tunaweka mikononi mwako Bwana, ukaweze kuongoza na kuwapa hekima ya kuongoza nchi hii. Tunaweka kila mmoja wetu mikononi mwako Bwana. Tunajua una kusudi jema juu ya watu wa Kenya. Bwana, tunaomba mchana wa leo ukatume Musa ambaye ataokoa nchi ya Kenya, maana wananchi wameteseka, watu wameteseka, nchi yako Bwana inaumia. Tunaomba neema yako Bwana ikashuke juu ya Kenya. Bwana, tunajua hata tukiandamana tunahitaji kiongozi ambaye hana uoga, kiongozi ambaye anajua nchi ya Kenya ni ya nani. Bwana, ukaweza kutuma Musa akakomboe nchi hii, maana viongozi ambaye tuko nao hawajali masilahi ya watu wadogo, hawajali masilahi ya watu ambao wako chini, maana hata wengine kukula ni shida, kulala ni shida, manyumba tumefungiwa. Tunaomba Bwana, hata kama tutatoa basari siku ya leo, watoto ambao watahitimu kazi iweze kufunguka katika jina la Yesu. Tunaombea maofisi ikaweze kufunguka. Oh my God, hii mic inakata. Baba, tunakushukuru maana tunajua katikati ya wale ambao wako kwenye bunge kuna mmoja ambaye utaguza akabadilisha mahali pale. Tuma mtu ambaye atazungumza kulingana na mapenzi ya wananchi. Tuma mtu ambaye ataweza kuongea kwa niaba ya wananchi. Tunajua mheshimiwa wetu hana uoga, na saa zingine wanamuinukia kwa ajili ya matetea wananchi. Tunaomba Wanjiku wakafikiriwe katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana utatenda na utafanya katika jina la Baba na la Mwana. Asante. Bwana asifiwe. Sasa nimemalizia, lakini kuna mstari mmoja nataka tujue. Ambia jirani Romans 13 verse 1 inasema hivi: tuheshimu viongozi walio kwenye viti, maana mamlaka kutoka kwa nani? Na si tunaomba Mungu atupe Musa. Haleluya. Kwa hivyo Mungu awabariki na zaidi tuombee viongozi wetu na Bwana awabariki.
Asante sana Pastor, naomba ndugu yangu karibu. Maombi Waislamu tafadhali.
Assalamu alaikum. Ni machache tu, si mengi kama yenyu. Asanteni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Asante sana, asante sana. Bwana asifiwe. Aladwa eh? Aladwa. Mimi kabla sijamuita chamani wetu Rona, nataka kwanza nimshukuru mheshimiwa wetu George Aladwa, nikimwambia kwamba tangu aingie kwa kiti, mimi nashukuru Mungu kwa sababu nimeweza kupeana bursary kwa watoto 182 tangu apate kiti. Kwa hivyo njia yako mheshimiwa, kuna watu wamefaidika kupitia kwako wakapata bursary mimi kwa mkono yangu. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua hii nafasi nimwalike chamani wetu Rona ili apatie mwelekeo. Karibu sana chama. Naomba watu songe nyumba tu kidogo.
Hello, hello.
Hello?
Hello. Hamjambo. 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 Hamjambo tena. Karibuni kwa hafla ya leo. Hii ni shughuli muhimu sana kwetu kama wana Makadara. Najua tumengoja siku ya leo kwa hamu na nawashukuru kwa ile patience mmekuwa nayo. Najua mmengoja kwa muda mrefu, lakini leo ndio ile siku. So karibuni sana. I think hii exercise ya leo ni moja ya zile ambazo tutakuwa nazo in this financial year, kwa sababu mnakumbuka kwamba tuko kwa another financial year, lakini checks ambazo tunapeana leo ni ya ile financial year ambayo imepita. Kwa hivyo tutaifanya in phases. Kutakuwa na phase 1 ambayo ni leo na kutakuwa na phase 2 ambayo itakuwa in the next few weeks. The reason tunaifanya in phases ni kwamba tunaenda na program ya serikali. Tunaenda na program ya serikali, wakiwekea pesa tunapeana bursaries. So leo tunapeana bursaries kulingana na ile pesa ambayo tumewekewa na serikali, na mheshimiwa atatangaza hapa ni ngapi tunapeana leo. Kwa hivyo serikali wakitokea pesa tunapeana. Kwa hivyo kutakuwa na phase 1 na phase 2. Kwa hivyo na wale watapata leo na wengine watapata in the next few weeks. Kwa hivyo kama uliapply, kuwa assured ya kwamba utapata bursary. Hata kama si leo, itakuwa ni baada ya wiki 2 ama 3, ama tukiwekewa na serikali pesa hivi tunapeana immediately. Lakini kila mtu ule aliapply atapata bursary. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Kwa hivyo najua mmesubiri tangu asubuhi mapema, mlikuwa hapa na sitaki niwaweke sana. Nataka nimwalike mheshimiwa wetu ili a launch hii exercise officially, kila mtu apate check. Kwa hivyo before nimwalike mheshimiwa, nataka tu nitambue ofisi yangu ambayo iko hapa, wale wanakamati wa CF tunafanya nao, maybe wasimame mahali wako. Kujeni mbele, floor na mwanzo lali Hiroshi, come, kuja. Maybe niwapatie tu nafasi kidogo wajitambulishe.
God is good all the time. Embe na mtaa naitwa Mageshi, mimi natoka Viwandani Ward. Asanteni kwa kuja.
Na Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Martin Kavaya, natoka hapa Maringo Hamza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Joseph Irongo, jina ya mtaa Sheriff, kutoka Bahati, nawakilisha Maringo Hamza.
And all the time. Kwa majina naitwa Catherine Zilani, natoka Viwandani.
Jambo nyote. Assalamu alaikum.
Jina naitwa Rahma Abdi, julikana kama Mama mimi CDF Committee. Karibuni.
Habari zenyu wote. Kwa majina naitwa Felista Nabwire, naakilisha Makongeni Ward.
Habari zenyu, karibuni hapa Camp Toyoyo. Mimi naitwa Florence Ogutu.
Asanteni sana. I think nataka nisipoteze wakati, nataka nichukue nafasi hii kukaribisha mbunge wetu mpendwa Mheshimiwa George Aladwa akuja launch hii exercise officially. Karibu mweshi, tumkaribishe kwa makofi tafadhali.
Aladwa eh? Aladwa. Karibu sana mheshimiwa wetu ili utupatie uondo. Bwana asifiwe.
Asante, acha niwaone kwa mahewa, nione kwa mahewa. Asante sana, nawashukuru na asante. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwanza poleni kwa kuchelewa kwa sababu ya mipango, na nadhania leo ni siku kubwa, na leo pia tumepata nafasi ya kukutana. Wacha kwanza nishukuru God kwa siku ya leo, alafu ya pili niwashukuru sana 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 kwa moyo wangu wa ndani kwa kunipigia kura tena kuwa mbunge wenyu kwa tamu ya pili. Niwashukuru sana ile moyo mlionyesha wakati wa kampeni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka jana, mlionyesha roho ya ushujaa, mkaniregesha kuwa mbunge wenyu, na mimi nadhania katika hii time tayari tumemaliza muda wa mwaka mmoja, tukifika next month. Tumekuwa na mashida kidogo kidogo za hapa na pale tangu tuchaguliwe. Serikali imekuwa ina pesa, tumekuwa na shida kila constituency. Mmesoma kwa magazeti, mmeona hata juzi wamepitisha bill ya kusukuma raia, ya kufanya raia wakuwe na shida, wakakuja na namba zao kwa parliament, wakasukuma ikapita. Lakini nashukuru Omtatah ameenda bungeni, jaji ameikataa. Na pia vile vile tunashukuru judges wetu wa jana kwa kukataa ma CAS ambao hawajachaguliwa popote kukula pesa ya Wakenya bure. Tena tunashukuru court kwa kupitua hiyo kitu yao itupiliwe mbali, na hiyo ni kitu ambaye sisi kama wananchi tunafurahia. Sisi tunataka wananchi wapate nafasi ya kujimudu, ndio kwa sababu tunapeana basari, na unaona ukipewa basari mzazi anakosa unga. Ni haki kweli? So tunashukuru majaji wetu wanafuata sheria na sheria lazima ifuatwe mpaka mwisho. Hata hiyo bill ambao walipitisha na Omtatah ameenda kotini, tuko tu nyuma yake. Na sisi tunasema, najua hapa tumechanganyikiwa, tumechanganyikana ya kwamba wengine ni UDA, wengine ni ODM, wengine ni Azimio, wengine ni Kenya Kwanza. Sisi watu wa Azimio, tarehe 7 kesho kutwa ama mtondogoi ya juzi ya kesho hii tutakuwa barabarani kupinga hiyo mswada kabisa. Sisi tunataka wananchi wasikie ya kwamba wanaweza amka asubuhi ukunywe chai, ukakula lunch na ukakula sapa. Si hapo ni kweli? Kwa hivyo unga lazima irudishwe chini, na pia mabidhaa zirudishwe chini, mafuta iende chini, ndio Wakenya wajimudu, si ndio? Kwa hivyo sisi tunasema no, no, no kwa hiyo bili, na mtuunge mkono, mtatunga mkono? Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa hivyo sisi tunataka kusema kwamba mimi si mtu wa kununuliwa ati niuze wananchi. Nataka tu kufuata vile wananchi wanasema na vile wanataka waendeshwe. Mimi mmenichagua, nitawasimamia vile mimi naweza. Kwa hivyo tarehe 7 kila mtu ajitokeze na sufuria. Wanasema mtu asibebe sufuria, beba sufuria, beba mwiko, beba kijiko, beba stove, beba stove ile ya mafuta. Weka yote toke nao. Wamama mtabeba, wamama mtabeba, wamama oye, wamama oye, sio wababa, wababa oye.
Vile chairman amesema, last week on Tuesday tulipata 15 million, on Thursday tukapata 15 million. So tukasema ile iko tupeane, hata kama wale wengine mtapata leo, mjua kwamba pesa bado inakuja. Tumefunga mwaka na tumefungua mwaka, si ndio? Kwa hivyo pesa inakuja, tuta make sure. Mimi nimesema agenda yangu ni ile ya 2022 kabla ya uchaguzi. Nilisema number 1 masomo, number 2 masomo, number 3 masomo. Hapo sawa? Alafu tuende pamoja. Maendeleo lazima tufanye. Nataka kushukuru wale tulichagua watufanyie kazi ya hii constituency. Hatungechagua kila mtu, lakini tukachagua wakilishi kidogo hapa na pale wanisaidie kazi. Kwa hivyo mimi nataka kusema ile serikali iko jamani, wamefinya watu na watu wanasema oh, Ruto anasema anapigiwa kelele, sijui kwa nini anapigiwa kelele. Atapigiwa kelele na hiyo kelele bado hata kelele na recho wake atakuwa anaisikia. Lazima bei ya bidhaa ishuke. Wangapi wanasema bei ya bidhaa ishuke? Mnakubali ishuke? Kwa hivyo nibaki hapo hapo, niende kwa yes ama kwa no? Niende kwa yes ama no? Wangapi wanasema niko kwa no? Mnakubali? Kwa hivyo nataka kuwashukuru watu wote wa Makadara. Sasa mimi kura iliisha tarehe 9, sawa? Hata naona wengine bado wana ugonjwa hii mtandao, sijui watapona lini. Sasa mimi ndio mjumbe, ukatae ukubali. Si mimi ndio MP, nimeshachaguliwa, nikaapishwa, nifanye kazi. Sasa kama wako kuchaguliwa, sikubali tu mimi ni MP wako, tufanye kazi pamoja. Na ofisi yangu haitabagua mtu. Sisi watu wa Makadara wote una haki ya kupata huduma, usaidiwe hapo, tuko pamoja. Kwa hivyo leo hata kama utapata check zingine, najua pesa tunapata wiki hii na wiki ijayo, bado tutaendelea hiyo process. Zile zimebaki tutaleta bado hapa kwa kiwanja, wale wamebaki wapewe. Tunakubaliana hivyo? Kwa hivyo hii exercise iko, hii pesa sio yangu, pesa ni ya serikali, na hakuna mtoto wa Makadara atakaa nyumbani kwa sababu ya school fees. Hiyo mimi sitakubali. Kuna watoto sasa, tangu nichaguliwe, kuna watoto wa sita, I think watatu wako Huruma Girls. Ni wangapi Huruma Girls? Saba wasichana walipita mtihani. Hata nilitaka kuwashangaza wazazi wale mko hapa. Nilikwenda kule viwandani nikiwa katika ile hali ya mikutano, mama mmoja akaniambia kuna mtoto alifanya class 8 akapata marks 380 na amerepeat kwa shule class 8. Anaitwa nani mtoto wa viwandani? Amerepeat, alirepeat class 8, afanye mtihani tena. Surely huo ni mtoto anabaki nyumbani. Nashukuru wapi Felicitas, mama pale huko. Nilituma mwaiko mzama, nilituma huyu mama akachukua mtoto kwa shule hiyo primary school. Nashukuru Mungu sasa kwa Huruma Girls. Ako form 1.
Amen.
Ako form 1 anasoma na anaendelea, tumemshughulikia na tumemlipia mwaka 4, tumelipa 4 years asome amalize.
Alaba! Masomo, masomo, masomo.
Watoto tumechukua wasichana 7 wako hapo Huruma Girls. Nataka kushukuru mwalimu ama principal wa Huruma Girls alikubali kuaccommodate hawa watoto bila school fees. Sasa ndo tumelipa. Nataka watoto wako 7, wasichana watatu, wasichana wa 7, watatu watoka Viwandani, mmoja ni wa Makongeni na mwingine Mbotela, kama siko wa Mbotela sio, na wanasoma kwa form 1, na tumesema wote wa 7 tunalipa school fees yote mpaka form 4. Na kama kuna mwingine mmetambua katika mitaa mitaa huko mnaona, leta yeye kwa ofisi yangu, so long as babake anapiga kura Makadara, mama anapiga kura Makadara. Usiletee mtu ushago kwenu hapa. Tunaelewana? Ushago baki, wa Nairobi baki. Kwa hivyo hapa qualification ya kupata bursary ni kuwa mpiga kura wapi? Wa hapa. Ya mwisho, sitakubali, nataka kurudia, wenye mnapenda kupatia watu pesa kununua bursaries, na nataka kushukuru this time round haijafanyika. Nikikupata wewe unapenda pesa na mwenye unapatia pesa, wacha sheria ikupate na wewe. Tunaelewana vizuri? Ukisikia anakuandikia, anapatia bursary, anakuuzia ni SMS, uniambie ni huyu, sitamwambia ni wewe umeniambia, na mimi nishike yeye.
nipeleke ndani. Nataka kushukuru wa officials, hakuna mtu amechukua pesa ya mtu, na kama sijaanza kulaunch ma checks, kama kuna mtu alinunua basari, alinunua akuja hapa mbele. Ndio sitaki fitina Facebook. Kuna wakora wako hapo wanataka kwenda kuandika Facebook. Kama kuna mtu amenunua basari before ni aanze kupeana, akuja hapa mbele. Iko mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hivyo hakuna, si ndio? Kwa hivyo hakuna, si ndio? Si hapo iko sawa? Na bado tunaendelea kuenda basari vile tulikubaliana. Nataka kushukuru wale officers tunao wakuja hapa mbele, constituency office, wakuja hapa mbele, constituency office ya Makadara. Wale mnashughulika, wale mko hapa msonge nyuma tu kidogo kidogo kidogo. Constituency office wakuja hapa mbele kidogo, kwa haraka kwa haraka tafadhali. Wale mnashughulika kwa constituency office mkuje ndio watu wajue. Peana chief kiti hapo, wewe ni chief wetu nafaa kuongea. Mpe kiti hapo, mpe kiti hapo. Wacha kuleta chief kama mtu wa mtaa wewe. Patia chief kiti hapo. Haya, songa songa hivi muonekane. Nataka ofisi ya CDF. Kuna staff wa CDF unafanya chini ya ofisi wakuja pia hapa mbele. Then kuna staff wa kuna Uwezo, wale Uwezo Fund wakuja hapa mbele. Kuna Zafania ambaye amesimamia mambo ya komiti ile ya CDF. Wapi mwenzako amefika? Oversight board hiyo. Anataka pia CDF kuja hapa mbele. Songea hapa mbele kidogo, maziwa wasongeshe nyuma. Hapo nyuma msonge, msonge, msonge hapo nyuma. Najua baridi iko lakini tutavumilia tu. Nataka muonekane. Mnaona? Mnaona vizuri? Hebu nione kama mnaona hapo nyuma. Inua mkono kama mnaona. Mnaona? Hawa nimewambia kila mtu ajaribu ahudumie wananchi vizuri. Na nilikuwa hapa last time nikasema sitaki mtu yoyote amekuja, mama, kijana awe mzee, afukuzwe kwa ofisi yangu. Na nadhania this time round sijasikia complaints. Hao wako hapo wanafanya kazi vizuri. Kuna wamama viwandani, kuna watu wa Kaloleni, kuna wawakilishi wa Harambee wanafanya kazi nzuri. Kwa hivyo ningetaka kwa haraka wapewe microphone, sema tu jina yako na mtaa yako. Sitaki uende kwa mambo mingi sababu ya saa. Jina, kuna rafiki, kuna Lucy, Lucy hayuko hapa, ako yuko. Yuko. No, kuna Lucy Nelly, sorry Nelly. Nelly ako hapo asikii vizuri. Ndio alikuwa operated ako hapo, anawakilisha hapa Jericho. Kwanza Nelly amefanya kazi nzuri sana. Pigia Nelly makofi. Haya majina tuna mtaa unatoka.
God is good. Naitwa Zefania Ingati kutoka Viwandani Kingston. Asante.
Habari yenu? Mimi naitwa Oliver Okondo, natoka Hamza.
Habari zenyu? Mimi naitwa Nerea Udongo kutoka Mbotela.
God is good.
All the time.
Rosemary Muga, Kaloleni.
For smart, bam.
Habari zenu? Rose Chanyisa Viwandani.
Nelly Omega Harambee.
Awoni wetu.
Habari yenu?
Mama Jojo.
Lucy Vienda, Jericho Hamza. Jericho Harambee Ward.
Anachukua naweka wa.
Habari zenyu? Madeline Kona, Makongeni Ward.
Welcome, cheers.
Habari zenyu? Beatrice Katambi Mbotela, barikiwe.
Habari zenyu? Kaltum Mbotela.
Habari zenyu? Lizo Pech Hamza Maringo. Habari zenyu? Praxidis Oyula Buruburu.
Wani Mluya?
Yesu asifiwe.
Naitwa Chachilo Yugi kutoka Makongeni.
Mogul Trump.
Naitwa Chilias Vichei Jili kutoka Viwandani.
Lydia.
Habari zenu? Naitwa William Maseka kutoka Kongo. Makongeni.
Ruto Kubasu kutoka Hamza.
Albert Oluoch Monday kutoka Makongeni.
Olayo Steven, Harambee Ward.
Umusina Mbotela.
God is good.
All the time.
Anderson Maringo, coordinator constituency.
Habari zenyu wote. Kwa majina naitwa Evans Omondi, Makongeni.
Mjambo wamama hai, wababa wo. Sisi tunashukuru sana. Nitasema tu kwa kifupi, naitwa Joel Aluoch, natoka Mbotela. Tunashukuru sana vile mlipiga kura kwa Mheshimiwa George Aladwa. Ni mtumishi na anafanya kazi, na mnaona tumekuja hapa kuwapea basari. Maendeleo mnasikia, barabara mnaona, shule mnaona tunaziguza, na hiyo kazi tutaendelea kuifanya, na sisi tunawaomba tu tushirikiane, tufanye kazi pamoja, wananchi wapate na mambo yao iwe sawa. Mungu awabariki sana kwa hayo machache.
Kamtoyoyo, wakiongozwa na manager go on.
Habari zenyu? Kwa majina naitwa Nelson Gowon hapa Lumumba na mko kwangu sasa. Mimi ndio manager wa Kamtoyoyo.
Ita watu wako, ita watu wako.
Asanteni. Mdogo wangu Tobi. Tobi, kuja usalamie watu. Wapi Ken?
Zenu. God is good. Karibuni Kamtoyoyo. Mimi ndo naitwa Tobias Odhiambo. Karibuni.
Kena Odhiambo, Kamtoyoyo. Tuko na pia bishop wetu, Bishop Anusu, nakupa dakika 2 useme jambo, alafu ndo nifunge ni launch mambo ya shughuli ya leo.
Niwasalimie wote, Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tunashukuru kwa siku ya leo, siku ambayo wengi wameingojea sana na hatimaye imefika. So tunashukuru Mheshimiwa Aladwa kwa ajili ya shughuli ya leo. Tunaomba kila laheri kwa ajili ya watoto wetu walio shuleni. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Bishop. I think tumeenda vizuri. Tuko na pia Muliro Muliro ambaye ni communication wetu tu pale huko.
Wako hapa mbele tafadhali. Songeni hivyo kidogo.
Huyo ni communication wetu kwa department ya communication. Ningeomba nyinyi wote mko hapo mtoke ndio tufanye mambo ile imetuleta siku ya leo. Naomba tu kwa heshima tu mrudi nyuma wote. Kwa heshima tu ndio wamama waweze kuona. So mnaona? Mnaniona? Watu wangapi hapa ni wa Maringo Ward? Maringo inabeba Viwandani, sorry, Maringo, Bahati, Hamza, Jerusalem, Kimathi. Beba mkono juu watu huko. Muko? Maringo Ward oye. Haya, wangapi wa Viwandani Ward wako hapa? Viwandani Ward oye. Viwandani wako hapo. Very good. Harambee Ward, hapa Harambee Ward. Harambee Ward wako? Haya, kwa bedroom ya mheshimiwa Makongeni Ward. Makongeni Ward. Haya, kwa hivyo tuko wote, kwa hivyo kila group iko. So nataka kuanza kwa moja kwa moja ndio tuone tukianza kwa utaratibu, alafu polepole tuko tu hapa, hakuna haraka. Kama kutakuwa na jambo tutawaelezea polepole, na ningeomba sana wale mmekuja siku ya leo, nataka tu mtuwe na hiyo pia utulivu, tukingoja kwa wale hawajapata. Niko hapa, niko very sure mtapata, na kila mtu atapata basari yake. Haya, wameshasonga, wache tu sasa, wache tu hapo, wache hapo, wache hapo sasa. So nitaanza kusoma, mzazi kama hapo akuje. Hii ni Huruma Girls High School, mtoto anaitwa Grace Waithira Irungu. Mzazi kama ako hapo akuje. Grace Waithira Irungu, Huruma Girls High School. Yuko? Haya, shika hapa. Two, tuko na Baricho Boys High School, Karogo Telvin Gateru. Kuja kuja kwa haraka mzazi, tupigie mzazi makofi. Hiyo ndio transparency. Mzazi akuje kwa haraka. Mzazi kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Haya, shika kama mkono yangu. Uangalie mbele picha. Haya, hiyo ni 10,000 confirm. 10,000 sawa mama. Asante. Haya, Valerie Chepkoech, Buruburu Girls Secondary School. Valerie Chepkoech.
Mwenye mama hakuja usaini hapo nyuma.
Kidogo tu.
Valerie yako? Valerie Chepkoech. Haya, Buruburu huyo yuko. Na wale hawatakuwa kabisa badilisha checks kesho. Yuko. Yuko wapi? Yuko wapi? Mfungulie njia, mfungulie njia. Mfungulie njia hapo. Mfungulie njia. Asante, wacha akuje. Very good. Pole pole, usifungue sana. Haya. Haya, shika mwenyewe. Ndio sign hapo. Next tuko na Kamkunji Secondary School, Akumu Charles Adipo. Akumu Charles Adipo. Akumu Charles Adipo. Kamkunji. Kamkunji. Yuko. Yuko. Fungulia yeye barabara hapo. Ni wewe. Ni huyu. Wewe ndio huyo. Shika hapa, angalia mbele. Wasiwasi. Bora check.
Hey,
So smile bana. Ah. Saini hapo. Sawa sawa, unajua pressure ilikuwa mingi. Lois Eloge, Butula Boys High School. Lois Eloge. Lois Eloge. Lois Eloge. Huruma Girls, Sarah Bashias. Sarah Bashias Sarah. Huruma Girls. Na hizi zile ziko mbadilishe leo leo, wengine wapewe. Kwa baba kama wako tunapewa wengine, si ndio? Kama mtu hayuko, huyo ni hayuko. Hata hizi mimi ndo nena nazo nibadilishe. Mimi mwenyewe nizibebe. Mnakubali hivyo? Very good. Ofafa Jericho, Ofafa Jericho High School, Fidel Were. Fidel Were, Ofafa 10,000. Fidel Were. Fidel Were. Na mtu hakuna kutumana, wewe cancel the check, tunapewa wale wako. Wale wamekuja. So wale watakuwa hawajapata hapa Shalom waandikiwe check.
Umesema baba, tumesikia.
Our Lady of Mercy Shaurimoyo Secondary, Githinji Esther Irimu. Our Lady, karibu, yes. Taka mtu mzazi akuje. Wewe sema unatumana, kwani kuna pesa kutumana hapa ni yake? Angalia huku. Smile mami na yeye pia. Sio baki mingi hapa. Sasa nimekupa joto kidogo. Haya, sawa pale. Haya. Moi Forces Academy, Samuel Makori Manyenga. Minyenga. Fidel Were. Yuko wapi? Wewe ndio mzazi, ulikuwa wapi? Haya, kuja.
Hey, yako ni kadeti.
Nilikuwa nipeane mtu mwingine.
Oi, Ayush.
Fidel Were, shika. Shika hapa, shika mkono hii.
Hey, umeshika na mwesh. Umeshika mkono ya mwesh leo. Hey, usinawe. Hata ukule ugali. Ukule ugali hivyo hivyo.
Haya, kuna Moi Forces Academy, Samuel Makori Minyega. Samuel Makori Minyega. Samuel Makori Minyega. Anakuja? Ah, kuja, kuja, kuja haraka. Kuja, kuja. Hii National School. Kuja. Minyega, kaa hapa. Ndio hiyo. Haya, shika hapa.
Tunateseka.
Huyo ndiye amepata ile mambo mazuri. Ame appreciate kabisa. Makofi kwa umama.
Mwesh! Omwera, yaona mpaka
Murang'a Girls Boarding School, Adija Adan, Adija Adan. Murang'a Girls, Adija Adan, Adija Adan. Haya. Dedan Kimathi University and Technology, Ernest Mwangi Macharia, Ernest Mwangi Macharia, Ernest Mwangi Macharia. Hizi ziko ngapi hizi zinapeanwa? Nihesabie. Hizi ni 1 5. Hizo ni 5, tutabadilisha check. Tumecancel kesho tupewe wale wako. Hii ni Gathiro. Gathiro In Boys High School. Peter Waigwa Kamau. Peter Waigwa Kamau. Peter Waigwa Kamau. Hawako?
Haya, leta zingine hizo. Nataka kwenda mpaka na buku. Huruma Girls, Barbara Akinyi Orecha. Barbara Akinyi Orecha, Huruma Girls. Huruma Girls. Yuko. Yuko. Haya, Kikeluzu Secondary School. Stephen Kilonzo. Stephen Kilonzo. Stephen Kilonzo. Stephen Kilonzo. Yuko. Hizo ni ngapi? 7. Nani? Ulikuwa wapi? Kuja hapa. Wewe ni Jada Nada. Haya. Huruma Girls, Barak Akinyi Orecha. Barak Akinyi Orecha. Orecha, Aquinas High School, Awino Derrick Ochieng, Awino Derrick Ochieng, Aquinas High School. Yuko? Haya, kuje kuje kuje, alete next. Next ni Odhiambo Grace Atieno, Rakwaro Mixed. Rakwaro Mixed Secondary School. Kama yuko? Yuko? Nani huyu? Wewe yako? Eric, songa hapa. Sikuwe serious. Sisi bank. Sikuwe check correct. Makofi kwa.
Ni baridi, ni baridi.
Haya, next ni Embakasi Girls, Ayugi Whitney Atieno. Ayugi Whitney Atieno. Haya. Haya, Ofafa Jericho, Emmanuel Otieno. Ofafa Jericho High School, Emmanuel Otieno. Emmanuel Otieno. Unaona tu hapo mbele. Rudi pande hii. Wewe unachelewa, rudi pande hii. Iko. Emmanuel Otieno. Haya, angalia. Ndio hiyo. Emmanuel iko. Haya, next Ofafa Jericho, Fabian Osiago. Fabian Osiago. Fabian Osiago. Fabian Osiago Isili High School. Johannes Okach. Johannes Okach. Johannes Okach. Johannes Okach. Ramba Boys High School. Bernard Fernand Delvin Otieno. Delvin Otieno. Delvin Otieno. Nataka kwenda mpaka 50, niko hapa na kuziangalia. Ndio wale wako tutajua. Kinuthia Wanjiku, KCA University. Kinuthia Wanjiku, KCA University. Bahati Vocational Training Center, Mary Musimi Mutheu. Mary Musimi Mutheu. Haya. Holy Cross, Malindi Girls. Shari Opio. Holy Cross, sorry. Holy Cross, Shari Opio. Lete hizo zote. Fungua hapa tafadhali. Fungua hapa. Usipeane cheki yote hapo. Fungua hapa. Saini wapewe meza yao. Wakusaini wapewe meza yao hapa. Katobi, toa watu hapo. Haya. Holy Cross, Sharil Otieno, wewe. Haya. Sharil, shika shika shika. Ningeomba tu msonge nyuma kidogo ndio wale wasikie pia. Songe tu kidogo. African Institute, George Maina. African Institute, George Maina. George Maina. Okay, siko.
Hakuna Faisal hapo John Wanjala. Really? What am I doing in Makadara?
KCA. Haya. Upeane pita hapa. Songeni nyuma hapa. Oli, tuma hiyo watu wa nyuma.
Sogeni hapa nyuma. Sogeni nyuma, sogeni, sogeni. Mwisha amesema msonge tu. Si msikie tu maneno.
Hapa nisimamishe kwanza.
Naomba watu warudi nyuma tafadhali.
Rakwaro Mixed.
Watu warudi nyuma tu kidogo tafadhali. Kuna wengine wanataka kuona na kusikia majina zao.
African Institute, sawa sawa mzee. George Maina. Songa hapa. Chuka University, Mwende Peter Mwizi. Mwende Peter Mwizi.
Haya, hayuko. Shuka, shuka. Wewe ni mwizi. Shuka. Haya, kwa picha hapo, uende hapo. Kwa nini hapa watu waziweka mezani? Kwani watu ofisi wafanye kazi hapa? Hebu kidogo. Kidogo please, hebu kidogo. Chale kidogo tu, kidogo tu. Please kidogo tu. Fanya hivi. Tu.